Baada ya kusaini wanasema hela mbona tuioni?
Haijaandikwa kiasi gani?
Waliandika milioni 45.
Milioni 45.
Lakini mtu mwenyewe ukimuona hana hata milioni 1 ya thamani.
Kwa nini hapa anapana shilingi ngapi? Kwa hiyo fomu imeandikwa majirani milioni 45 na mwenyekiti amegonga.
Ikasaini kagonga, eh? Lakini wamesema nani, mwenyekiti kasema mbona hela hatuioni?
Lakini yeye anasemaje mwenyewe?
Yeye mwenyewe kasema hela hii nani baadaye tutaelewana.
Mtaiona baadaye.
Lakini hela haijatoka mpaka leo.
Haijatoka bado. Basi tuambie mwenyekiti wa baraza akusaidie. Kama na kule mahakamani anasemaje? Hela hajatoa, ametoa.
Mwenye nani wa mashahidi nenda nao tarehe 20.
Yeye amesemaje kule barazani?
Yeye alikuwa anasema mimi sijui kuzungumza na mgoja wakili wangu. Kwa hiyo nani mheshimiwa hakimu akasema tarehe 20 mwezi wa 8.
Basi mimi naamini haki itatendeka. Sababu kwenye dhuluma ni dhuluma na kwenye haki ni haki. Sisi tunakuombea Mungu, lakini swala lako liwe fundisho kwa watu wote hapa Ifakara, kukaa vizuri na nyaraka zao, kutoonyesha mipaka wapangaji, kutokubaliana mambo yote ya kuandika andika kama umesahau miwani nyumbani.
Sawa.
Na sio tu miwani, maana na baba ungemleta na watoto wako ungewaleta. Jamani, naenda kwa yule mfanyakazi kumkabidhi eneo la kuishi, twendeni wote tukaone. Mimi niwaambie tu wananchi wa Ifakara na wananchi wengine wa Tanzania wanaotusikiliza, kitu cha kwanza kwenye ardhi ni nyaraka yako. Yaani nyaraka yako ya ardhi hakikisha haiondoki kwenye mkono wako. Kama ni faili iko nyumbani, funga kwenye drawer yako ambayo unafika wewe mwenyewe. Nyaraka ya ardhi inapotoka kwako kwenda kwa mtu mwingine, hati yako inapotoka kwako kwenda kwa mtu mwingine, 80% mali ile ishatoka mkononi mwako. Kwa sababu leo mtu akiwa mpangaji wako, hati unayo mwenyewe, hata aanze kufoji nyaraka za mauzo, bado hati unayo. Akienda kutaka kubadilisha jina, ataulizwa hati ile original iko wapi? Hati original ishaenda kwa mkono wa mtu mwingine. Mkataba akitengeneza wa kugushi, mtaalamu wote wa ardhi akipelekewa, yeye cha kwanza kuangalia ni hati original. Akishashika ile hati original, yaani ule mkataba, anaweka 5% 10% tu ya akili zake. Lakini leo mtu akija, mimi na waziri wangu wa ardhi, nikaenda kwa kamishna pale Morogoro, nina mikataba, huyu mwenye nyumba hii ameniuzia nyumba, mkataba kabisa umesainiwa na picha yake na dole gumba. Swali la kwanza ataniuliza hati iko wapi? Ukishakosa hati, mazungumzo yanaishia hapo hapo. Sababu hapa anasema faili lake ameliweka, hati ikaenda. Lakini la pili, unaye mpangaji wako, unaye ndugu yako, unaye rafiki yako, umempa panga lako akae, mipaka inamuhusu nini? Mipaka yako inamuhusu nini? Kwa sababu jirani akileta ugomvi wowote, si anamuita mwenye nyumba? Sasa ukishaona mpangaji anataka kuonyeshwa mipaka, ni watu wa Ifakara, nimeshakuwa waziri sasa. Kile ninachokiongea maneno nayaangalia. Yaani wewe na rafiki yako anakuuliza hivi, mkeo anapenda kinywaji gani? Wewe akili hazikuingii vizuri. Mpangaji, mtu umemuhifadhi, anaulizia mipaka, hivi akili haikuambia anataka jambo gani? Uhakiki wa mipaka unafanyika pale tu watu wanapouziana mali. Haya jamani, wote hapa mnapanga na kupangisha. Hivi mkataba wa pango mwenyekiti wa mtaa anahusika? Unaona mwenyekiti naye kafika, mwenyekiti wa mtaa, wa kijiji, wa kitongoji, bado ushtuki? Haya, unapewa sehemu ya kuandika, mtu uliompa sehemu hata hujampangisha. Kwa Mama Somba wanasema hii ngoma ngumu hii, lakini sababu iko baraza la ardhi na nyumba, na hakika baraza hili litatenda haki.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.